Hiyo bana, by the way, jana ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 3 2025. Hiyo bana, ilikuwa ni birthday ya mchezaji wa Yanga, anamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye yuko kwenye mahusiano na bibie moja hapa Tanzania, anamzungumzia Hamisa Mobetto, au sio bana? Sasa jana ilikuwa ni birthday yake, ni siku ya kuzaliwa. Hamisa Mobetto aliambatanisha maneno mazuri sana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Watu wakasema mapenzi yamemia mpaka IG bwana, au ndo ndoa imekuwa changa, au sio bana? Sasa mkali na kupitishia bana maneno ambayo yaliandikwa na Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Azino bana, ikiwa na mahusiano mambo yanakuwa hot sana, mambo yanakuwa mazuri. Vipi kwa upande wako, ushakuandikiwa hivyo? IG yake iliandikwa hivi: kuna mpenzi alafu kuna mapenzi ya mume wangu. I love so pure, so divine, so deeply etched into my soul. Je t'aime infiniment mon amour, je dois pour jouer. Hayo bana, maneno ya Kifaransa ambayo yalikuwa yameandikwa. Sasa ujumbe wake alianza kuandika hivi: Happy birthday my husband, akamtaja Aziz Ki, tena akaandika my love, I adore you beyond words and through I have said countless time I need you to know that each time I do mean it with my heart. You can come into my life at the most perfect moment, just when I needed you the most. God in his infinite wisdom knew exactly what my soul was longing for, and he blessed me with you. He blessed me with you. Sometimes I feel I was born just for you. I love you to cherish you, to walk this life by your side. I thank the heavens every single day for you. And today on this special, I want you to know that if they're the people playing for you in this world, I am an adapted among the top three. I pray for you happiness, your success, your protection, that way desire of heart is fulfilled. Kuna mpenzi alafu kuna mapenzi ya mume wangu. As a love so pure, so divine, so deeply etched into my soul. Nakamaliza na neno la Kifaransa. Sasa bana, tupite na wabongo na comment nini kuhusiana na issue ya kwake bana Stephane Aziz Ki. Kuwa kwanza kudondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Chris JR msonoaji.